Diwani wa kata ya Mtoni. Kwanza siku ya leo nimejitokeza kuendelea kusisitiza juu ya janga la corona ambalo linaendelea kwenye dunia nzima. Kwanza kabisa nimpongeze Mheshimiwa Rais John Pombe Magufuli ambaye amekuwa mstari wa kwanza kwa kuhimiza wananchi na kuchukua tahadhari mbalimbali. Na ndio maana unaona sasa hivi unapoenda kwenye vituo vya mabasi unakuta zimeandaliwa dawa maalumu, lakini sio tu vituo vya mabasi. Sasa hivi unapoenda ofisi yoyote tumejipanga vizuri, kuna dawa, lazima uoshe mikono. Hata hapa kwenye ofisi yangu ya kata ya Mtoni tumeweka dawa. Hakuna mtu yoyote anaweza kuingia kwenye ofisi hii, ni lazima kwanza aoshe mikono. Ndugu wa Tanzania, naipongeza Wizara ya Afya kwa kazi kubwa walioifanya. Mpaka sasa hivi hatuna maambukizi mapya zaidi ya watu 12 ambao tuliowapata mwanzo. Na Mheshimiwa Rais alitoa taarifa kwamba wagonjwa hao wanaendelea vizuri. Kwa ndugu wa Tanzania, mimi niendelee kusisitiza tuepuke misongamano isiyokuwa na lazima. Tupeane distance ya mita moja moja tunapoenda kwenye huduma mbalimbali. Lakini unapoona gari limejaa pia huna sababu ya kuingia kwenye gari na kubanana. Subiri gari itakapokuja ambalo lina watu wachache, ingia ukikaa kwenye gari bila kugusana kwa aina yoyote ile. Lakini mwisho kabisa niendelee kusisitiza, ndugu zangu, tumeona ugonjwa huu maeneo mengi unaua watu kuanzia miaka 50 na kuendelea. Kwa hiyo vijana wenzangu, hebu tunapokutana na wazee hakuna sababu ya kukumbatiana. Hebu tusalimiane salamu ile aliyotufundisha Mheshimiwa Rais kwa kugonga kutumia miguu, ikiwezekana hakuna ulazima wa kushikana kwa mikono. Kwa hiyo kwa nchi yetu Tanzania, mimi niseme na wananchi wangu wote wa kata ya Mtoni, ninaendelea kuwasisitiza tuendelee kuwa na usafi, kusafisha mikono mara kwa mara, lakini la pili, kuepuka misongamano isiyokuwa na lazima. Hakuna sababu ya kukaa kwenye misongamano isiyokuwa na lazima tu ili tuendelee kujali afya zetu. Lakini kipekee kabisa niendelee kuwashukuru watumishi wa Mungu wa dini zote. Ndugu zangu mashehe wameendelea kutuombea na kuendelea kuombea taifa letu, lakini wachungaji, watumishi mbalimbali wameendelea kuombea taifa letu, na ndio maana taifa letu halina maambukizi mapya. Kwa hiyo mimi niwapongeze sana Mheshimiwa Ummy Mwalimu ambaye ni waziri wa afya kwa kazi kubwa anayoifanya usiku na mchana, lakini madaktari wote kwenye nchi yetu ambao wamekuwa wakifanya kazi usiku na mchana, endapo inatokea kuna mgonjwa yoyote wamekuwa wakimhudumia. Kipekee zaidi niendelee kumpongeza Mheshimiwa Rais na Waziri Mkuu kwa kazi kubwa wanazozifanya. Leo unaona kila ofisi unayokwenda kuna vifaa maalumu kwa ajili ya kunawa na watu wanajikinga na kuepukana na maambukizi haya ya corona. Kwa hiyo mimi niendelee kushukuru sana Watanzania wanaoendelea kujitolea usiku na mchana kuhakikisha ugonjwa huu hauenei kwenye maeneo mbalimbali, kwa sababu tunajikinga vizuri. Hii yote ni kwa sababu ya kumuunga mkono Mheshimiwa Rais John Pombe Magufuli ambaye amekuwa akitusisitiza mara kwa mara na amekuwa akijitokeza Mheshimiwa Rais mara kwa mara akiwa kanisani, akiwa maeneo mengine yote, akisisitiza Watanzania waendelee kujikinga na janga hili la corona. Asante.
Za kimichezo, burudani, habari za kisiasa, hey, zote zinapatikana ndani na Sterlingi wetu Dani Kaboma, Sterlingi wetu wa Icon TV, Sterlingi wetu Dani Kaboma na Sterlingi wetu wa Icon TV, wote tufate
Icon TV.
Asema wote tufate Icon TV, wote tufate Icon, yeah. Yeah.
Icon TV.
Na namwombea dua Dani na timu mzima ya Icon TV. Mwenyezi Mungu aoneshe njia, aoneshe fursa, wapate vifaa bora, Dani aweze kuwa na watendaji zaidi, Icon TV iwe brandi kubwa, isambae nchi nzima, iwe chombo kikubwa, na sisi tutashirikisha zaidi.